Dhambi kubwa ilikuwa ni kuto kumwamini Mungu. Walipitia mengi sana na Mungu aliwasaidia. Ilipofikia hatua ya mwisho ambayo imefika mpaka wanaenda kutuma wapelelezi ili kwamba kwenda kuiangalia nchi, lakini wakakuta kitu ambacho ni tofauti ambacho Mungu aliwapa. Pengine inawezekana kuna vitu ambavyo Mungu amekuahidi na kweli umethibitisha kwamba Mungu amesema na mimi kwa habari ya mambo fulani fulani, lakini process ya kwenda mpaka kufikia unaona ni kama vile kuna vikwazo vingi, unaona kama kuna mitihani mingi, unaona kama Mungu ni mwongo, unaona kama Mungu amekuacha. Lakini katika mazingira hayo usije ukamwacha Mungu. Mungu alisema na mtumishi wake Yusufu kwa habari ya kwenda kuwa mtu mkuu sana, na aliwaambia ndugu zake wakamchukia. Ili ukiangalia process ambazo mpaka Yusufu anakwenda kuwa kule juu, ilikuwa ni ngumu sana kumwelewa Mungu kwamba Mungu anafanya kwa namna gani. Umeniahidi kwamba nitakuwa mtu mkuu, mbona Mungu ninauzwa? Ni mfalme gani ambaye anakuwa anauzwa? Mbona nachukuliwa hivi? Na pengine mara kwanza kabisa waliazimia kumuua kabisa. Ashukuriwe Mungu kwamba alikuwepo mkubwa wa Reubeni ambaye aliwazuia kwamba asifanye hicho kitu kwa mtoto, lakini akachukuliwa akauzwa. Ila katika ile safari ya kwenda nchi ya ugenini, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu alienda akampa kibali, ila anatengenezewa kesi tena ya ubakaji, anapelekwa kwenye gereza. Utajiuliza, Mungu imekuwaje sasa Mungu mimi naenda gerezani? Hapana, Mungu akaenda naye kule gerezani. Mungu alikuwa naye mpaka Yusufu anakuja kuwa ni mtu mkuu sana. Alipitia process nyingi. Yawezekana kuna Mungu mambo amekusemesha, lakini kama process vile hauzielewelewi. Endelea kumwamini Mungu hata kama unaona kwamba unapitia wakati wa mashaka, unapitia wakati wa fadhaa, unapitia wakati ambao unaona kwamba uko chini, lakini endelea kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Unajua wakati wa fadhaa kila mtu ni lazima upitie fadhaa. Kuna mazingira ambayo itafikia utafadhaika. Kuna mtu mmoja akasema kwamba fadhaa, akasema kama stress. Stress is the difference between expectation and reality. Utofauti kati ya uhalisia na unachokiona na mategemeo yako, hicho ndicho ambacho tunakiita ni fadhaa. Yawezekana umetegemea hivi, yanakuja hivi. Tunamwona alikuwepo mtumishi wa Mungu Eliya ambaye alikuwa ni mtu mkuu sana, na wengi tunajua kabisa alikuwa ni mtu mkuu mno. Mpaka leo Wayahudi wanaamini na wanasherehekea sikukuu ya Eliya kwa sababu ni mtu ambaye ni mkuu sana. Wanamwamini Eliya pengine hata kuliko Yesu. Ili lifikia wakati mtumishi wa Mungu huyu Eliya ambaye alikuwa ni mtu mkuu sana alipitia wakati wa fadhaa. Huyu huyu Eliya ambaye aliamuru kwamba mvua isinyeshe kwa miaka 3.5 na mvua haikunyesha. Ilifikia kipindi ambacho baada ya kuwa ameshawaangamiza wale manabii wa Baali 400 na wengine, akatishiwa na mwanamke tu, akafikia wakati wa fadhaa. Hapo alienda kumweleza mke wake habari ambazo Eliya amezifanya kwamba ameomba nabii. Yezebeli akatuma neno au ujumbe kwa Eliya kumwambia kwamba miungu na inifanyie hivyo ninakuzidi kama nisipokutenda kama mmoja hao ambao umewafanyia. Eliya akapitia wakati wa fadhaa. Huyu huyu Eliya ambaye aliomba moto ukashuka, huyu Eliya ambaye aliomba kwamba Mungu mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Huyu huyu Eliya ambaye tena ameomba na mvua imenyesha, anategemea kwamba pengine labda angepata matokeo mazuri. Kwa sababu gani? Watu wamekaa kwa ukame kipindi cha miaka 3.5, ameomba mvua na mvua imenyesha, lakini anapata fadhaa katika dakika ya mwisho, tena kwa kutishiwa na mwanamke. Mungu atusaidie sana. Eliya akafadhaika. Eliya akakimbia. Na si hivyo tu, ikafikia tu Eliya akajiombea kifo, akajiombea kufa. Lakini kwa kuwa Mungu anajua makusudi ambayo ameweka ndani ya Eliya, Mungu akampa chakula kwa kutumia malaika na akamwambia kwamba inuka endelee mbele, maana safari hii bado ni ndefu mbele yako. Tunamuona Musa ambaye Mungu alimpa huduma kubwa sana juu ya watu, lakini kuna wakati Musa mwenyewe alichoka, akamwambia Mungu kwamba Mungu, ni bora mimi unifute katika uso wa dunia. Alipitia kipindi cha fadhaa. Yesu mwenyewe alikuwa ni mwokozi wa ulimwengu ambaye watu tunamwamini, na alikuja kwa lengo moja la kuja kuokoa wanadamu. Ilifikia Yesu akapitia wakati wa fadhaa, akaomba Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ila nikwambie neno moja, katika fadhaa Mungu huwa anamtuma malaika. Eliya alipokuwa anapitia fadhaa, Mungu alimtuma malaika kumfariji. Yesu alipopitia wakati wa fadhaa, Mungu alimtuma malaika kumtia nguvu. Usiogope mtumishi wa Mungu, endelea kukaza mwendo, maana bado Mungu anakupenda. Katika wakati ulionao, Mungu bado anakuangalia kwa jicho la pekee sana.
Asubuhi tumeangalia kwamba Mungu anavyomwangalia mwanadamu si kama tunavyomwangalia sisi. Mungu anakuangalia kwa jicho la upendo. Mungu atusaidie sana. Alimwambia mtumishi wake Yeremia kwamba kabla sijakutunga katika tumbo la mama yako nalikutakasa, na kabla hujatoka nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia kumwelewa Mungu vizuri, akamwambia Mungu, Mungu mimi ni mdogo. Mungu akumwangalia Yeremia katika sura aliyokuwa nayo ama katika udogo aliyokuwa nao, lakini Mungu aliangalia kitu ambacho amekiweka ndani ya Yeremia tangu muda mrefu sana. Mara nyingine Mungu anahitaji watu ambao wataweza kusimama kwenye zamu zao ili kwamba Mungu aweze kutenda kusudi ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Tunaona Mungu alisema na mtumishi wake Yeremia pia kwa habari za wana wa Israeli kukaa utumwani kule Babeli, lakini wana wa Israeli kama vile muda ulikuwa unazidi. Tuangalie Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Mstari wa 8 hapa. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Baada ya kwamba mtumishi wa Mungu amekufa, na Mungu akamtokea Yoshua akamwambia kwamba Musa mtumishi wangu amekufa, sasa atakayemalizia kazi ni wewe. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 91:18 anasema kwamba kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka mahali palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Mtu gani huyu? Mtu ambaye pengine maombi yake ameomba kwa muda mrefu sana, lakini bado hajaona majibu, ila maadamu amekaza kupenda, Mungu atusaidie. Ngoja nikupe mfano mmoja. Hivi nafikiri kwamba yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete, alikuwa anakaa kwenye mlango mzuri, unadhani alikaa kwa siku moja? Alikuwa akiomba msaada. Hakuwa amekaa kwa siku moja, ila aliendelea kukaa pale, alikuwa anaamini kwamba hapa kuna majibu. Na Mungu ashukuriwe kwamba siku moja alipata muujiza ambao ulikuwa tofauti kabisa na kitu ambacho alikuwa amekusudia. Alikaza, aliweza kuwa na bidii, aliweza kuwa na bidii. Biblia inasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Tuwe waaminifu hata kufa. Hata ukiona kwamba mbona sielewelewi, sioni majibu niliyokuwa nataka, endelea kuwa mwaminifu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumuomba Mungu. Anasema kwamba atakayevumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo katika wakati wote endelea kuamini kwamba Mungu yupo na kwamba Mungu anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako. Mungu atusaidie. Yawezekana unapitia wakati ambao ni wa ukame, wakati ambao ni wa ukavu. Unajua hakuna kitu kizuri sana kama kuomba katika roho. Na hakuna kitu kizuri sana kama kuomba unaona kibali kabisa, Roho Mtakatifu anakuongoza. Ndio maana hata sababu iliyofanya Mungu akaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alimwambia mtumishi wake Ibrahimu kwamba kilio kimefika mbele zangu. Yaani Mungu anakuwa anasikia kilio, kelele za kilio kimefika, kikamkera. Akasema kwamba nitashuka niangalie kwamba hicho kiasi cha kilio kinachonifikia ndicho ama sio, na kama sio nitajua cha kufanya. Kilio kilimfikia mbele za Mungu, kilifika viwango fulani ambapo Mungu hakuendelea kuvumilia. Mungu alishuka. Umeomba kwa muda mrefu ni sawa, lakini Mungu anasubiri ufikie viwango fulani ili kwamba uweze kumuona katika maisha yako. Pengine kipindi unachokuwa unaomba Mungu kuna vitu anakuwa anakufundisha na pengine hujui. Usije kuwa mwepesi kuacha kumwamini Mungu. Hakuna atakayeshindana na Bwana na akabaki salama ama akabaki kushinda. Lazima Mungu atashinda tu. Kwa hiyo unajua kwamba wanashindana na Yesu kwa namna mwili, kumbe Yesu ni namba nyingine kabisa, wala walikuwa hawamjui. Ile asubuhi Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana walishuka pale kwa utisho na pale pakatikiswa. Wale walinzi wakawa kama vile mtu aliyelala. Sasa huyu Maria Magdalene akaenda pale asubuhi na mapema, kwa sababu anaamini kwamba maisha yangu bila Yesu haiwezekani. Huyu ndiye Yesu aliyenisaidia, na huyu ndiye Yesu ambaye bila yeye mimi siwezi nikaishi. Akaenda pale asubuhi na mapema, akafika. Cha ajabu alipofika hakukuta kitu, jiwe limeviringishwa na hakuona kitu ndani. Akarudi usiku huo, Biblia inasema kwamba bado kulikuwa kungali giza. Akaenda akawaamsha Petro pamoja na mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alikuwa anampenda. Akamwambia kwamba wamemuondoa Bwana wetu wala hatujui alikomweka. Wakaanza safari wote kuelekea kaburini. Walipofika kule kaburini, Biblia inasema kwamba alikuwepo Petro pamoja na mwanafunzi ambaye Yesu anampenda. Wengine wanasema kwamba alikuwa pengine ni Yohana. Mungu atusaidie sana.
Sasa wale wanafunzi walipoenda kule, Biblia inasema kwamba huyu Petro alipiga mbio kuliko huyu mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa amempenda. Akaenda akafika pale, alienda akachungulia, hakuona kitu. Aliona sanda. Akaja huyu mwanafunzi mwingine akaenda akaingia ndani akashika zile sanda. Sikia nikwambie, unaweza kuona mtafuta Mungu kwenye maisha yako ukaishia kuona matatizo badala ya kuona Mungu unayemtafuta. Ila ni kwamba kuambia kwamba endelea kukaza kumpenda Mungu kwa sababu amesema kwamba kwa kuwa amekaza kunipenda, ina maana ameng'ang'ania, pengine astahili ila ameng'ang'ania, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Yule mwanafunzi hakuona kitu, akaingia ndani akazishika zile sanda, hakuona kitu, akatoka nje. Hii sura ninapokuwa naisoma huwa naifananisha na habari za Yakobo alipomng'ang'ania Mungu usiku wote, yule malaika usiku wote, wala kuachana naye. Na pale mwishoni aliulizwa kwamba wewe unaitwa nani? Akasema anaitwa Yakobo. Akamwambia kwamba tangu sasa utaitwa Yakobo isipokuwa Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu na damu nao umeshinda. Umeomba kwa muda mrefu ni sawa, lakini Mungu anasubiri ufikie viwango fulani ili kwamba uweze kumuona katika maisha yako. Pengine kipindi unachokuwa unaomba Mungu kuna vitu anakuwa anakufundisha na pengine hujui. Usije kuwa mwepesi kuacha kumwamini Mungu.